Na kichwa cha somo kinasema uchawi unavyoendeleza jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina mbili za uchawi. Namba moja ni uchawi unaoanza na kitu. Uchawi unaoanza na kitu. Aina hii ya uchawi mara nyingi sana, kama ni ugonjwa, wanaamua kukupa wewe huo ugonjwa. Kama ni kutokuolewa, wanakupa wewe kutokuolewa. Na mara nyingi sana aina hii ya uchawi huwa inawapata watu ambao hawajaokoka, watu ambao hawana ulinzi. Kwa sababu kama mtu haujaokoka, chochote kinaweza kukufika. Kama ni uchawi wa aina yoyote ile unaweza kukufika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna uchawi mwingine ambao, namba mbili, andika uchawi wa mwendelezo. Huu ni uchawi ambao hata wakati mwingine huwa unawapata wapendwa, watu ambao wameokoka. Unakuta mtu labda anaweza akawa anaumwa kifua, na labda hicho kifua ni kutokana na hali ya hewa. Ukaenda ukapima hospitali, ukagundulika una kifua, ukaanza dawa. Sasa wachawi wakishaona hivyo, wanakuja kwako, wanaanza kukifanya kuwa cha mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na changamoto ndogo tu ya kifua, lakini mpaka inafika inakuwa asthma, mpaka mapafu yanaanza kujaa. Jua kabisa hapo kuna uchawi wa mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukuta hata mtu mwingine anaumwa kichwa cha kawaida kabisa, ameenda hospitali wakamwambia una malaria, akaanza kutumia dawa. Lakini wachawi wakishajua kwamba huyu ana tatizo la malaria, wanaanza wenyewe kukuloga. Toka malaria, malaria, mara malaria imepanda kichwani, mara huwezi kutembea, vitu vinakuwa sivyo mpaka unafariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku zote au mara zote Yesu alipokuwa anaamua kutoa mifano, ile mifano yake ilikuwa na uhalisia sana. Na ndio maana ukisikia Yesu katoa mfano, lazima ukae kwenye huo mfano, ujue alikuwa anamaanisha kitu gani. Jina la Bwana libarikiwe. Na huu ni mmoja kati ya mifano aliyokuwa anaitoa kati ya tajiri na Lazaro. Sasa najua hapo utakuwa unaniuliza, sasa tajiri na Lazaro inahusiana nini na uchawi? Bwana Yesu asifiwe. Tusome Kitabu cha Luka mlango wa 16 mstari wa 19 mpaka 22.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa.
Rudie tena mstari huo wa 19.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa.
Soma mpaka 22, endelea.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Bwana.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakusomea kile kitabu cha Luka 16 mstari wa 19, nasema hivi. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za zambarau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu amemuita mtu tajiri lakini kaelezea rangi alizokuwa amevaa? Kasema alikuwa amevaa nguo za, kuna watu wamevaa zambarau hapo? Hebu nyosha mkono. Hamna. Nyenyuka. Umeona zambarau. Kwa huyu hapa kama ingekuwa ni Agano la Kale ingekuwa ni tajiri sana. Kaa, naweza kukaa. Kwa sababu mtu yeyote aliyekuwa tajiri kuna mavazi ambayo alikuwa anatakiwa kuyavaa. Haukutakiwa kuvaa kitu chochote. Kuna mavazi maalum ambayo ulitakiwa kuwa unafanyaje? Unavaa. Ndio maana Yesu akaongelea kwamba alikuwa tajiri sana, lakini mavazi yake rangi ya zambarau. Na hata ukigugu Agano la Kale, ukigugu tu utagundua kwamba zambarau ilikuwa ni ishara ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye katika Agano la Kale alikuwa akivaa tu zambarau, unamjua kwamba huyu ana hela. Sio sasa hivi watu kwenye internet wanajisema kwamba wana hela, wana hela, lakini hamna chochote kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku zote mtu yeyote akiwa na hela hujitahidi sana ili zile hela zisionekanike popote. Siku zozote mtu yeyote ambaye ana hela. Lakini mtu yeyote ambaye hana hela utamjua tu kuanzia muonekano wake, utajua huyu kuna shida sehemu. Hata ukienda benki, sehemu ambayo kuna hela, kunakuwa na utaratibu, kunakuwa kuna quietness, kunakuwa kuna utaratibu mzuri kabisa. Hata kama ni TV wamefungulia, wanafungulia kwa chini kabisa. Ndio, kwa sababu hela hazitaki kelele.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa mfano mtu akiwa na sarafu, ukitupa tu sarafu, sinajua inavyolia. Lakini mtu akishika noti, akitupa noti, hailii. Kwa mara nyingi watu wenye sarafu ndio wanaopiga kelele ndugu mtaani. Lakini watu walio na hela huwa wanakaa kimya. Mungu akusaidie ukapate hela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuachane na hizo mambo za kwenye internet. Tuendelee. Mstari wa 20.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi.
Asome 19 na 20.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukisoma mstari wa 19 unaongelea tajiri. Lakini ukifika mstari wa 20 unamuongelea Lazaro ambaye ni maskini. Kwa maana yake tajiri hawezi kuishi na maskini. Sasa kuna kitu ambacho nataka ukione. Kwenye huo mstari wa 20 anasema hivi, na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Mstari wa 20. Soma mstari wa 20.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumemwona tajiri yuko kwenye nyumba yake. Lakini ukimwona maskini anasema hivi, na maskini mmoja jina lake Lazaro. Pigia mabano, pigia mstari hapo, anasema huwekwa mlangoni pake. Manake yule tajiri pamoja na kwamba ana mali nyingi, lakini wakamchukua maskini. Na waliomchukua maskini lazima walikuwa ni maskini wenzake. Wakamchukua wakamleta mlangoni, hakuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tukisoma huu mstari tunahisi kwamba yule tajiri na maskini walikuwa sehemu moja. Maskini aliletwa mpaka kwenye geti akawekwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo maskini alikuwa na nini? Mstari wa 20.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi.
Kwa huyo maskini, changamoto kubwa aliyokuwa nayo, alikuwa na vidonda, yamkini mwili wake mzima ulikuwa na vidonda. Kwa tajiri yuko kwenye geti kule anakula vitu vyake vya anasa kabisa, lakini yule maskini, yule Lazaro amekaa pale getini. Soma mstari wa 21.
Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Rudia tena.
Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo. Sio kuwa alikuwa anataka kuyala, alikuwa akitamani. Kwa akiwa pale getini, moyo wake ulikuwa unatamani sana. Yamkini afungue lile geti ili akale yale makombo.
Kwa hiyo ukiangalia hapa utagundua kwamba tajiri na Lazaro hawakuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Tajiri alikuwa kwake na Lazaro alikuwa nje ya geti. Soma tena
Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
mstari wa 20 tu. Rudia tena. 20.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tajiri yuko nyumbani kwake na maskini ambaye ni Lazaro amekaa anafikiria namna gani ambavyo ataweza kula vile vyakula, na sio tu vyakula, yale makombo. Sasa ukisoma mstari wa 21 utaona kitu kikubwa sana. Nisome mstari wa 21.
Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Bwana Yesu asifiwe. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakamlamba vidonda vyake. Kuna jambo la muhimu sana. Mara nyingi nilikuwa nikisoma, nilikuwa nikifikiri wale mbwa walikuwa ni mbwa wa tajiri, kitu ambacho sio kweli. Tajiri alikuwa ndani, maskini ambaye ni Lazaro alikuwa nje ya geti. Kwa hiyo wale mbwa walikuja wakaanza kumlamba vidonda. Manake wale mbwa hawakuwa mbwa wa nani? Wa tajiri. Tuko pamoja? Tuangalie namna hii. Kama wale mbwa wangekuwa ni mbwa wa tajiri, kwa sababu ni tajiri, angewapa mbwa chakula chake, si ndio? Mimi mwenyewe nafuga mbwa, na mbwa wangu wazuri kabisa wako 12, German Shepherd. Na wale mbwa kila siku lazima wale wali na nyama. Kwa nilipokuwa nikisoma hapa nikawa najua kabisa wale mbwa hawakuwa wa nani? Wa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama wale mbwa wangekuwa tajiri lazima angewapa chakula. Lakini tu sio, hata kama wangekuwa ni watajiri basi wangekuja wakaanza kula yale makombo. Kwa maana yake wale mbwa hawakuwa mbwa wa yule tajiri. Kwa nini nasema wale mbwa hawakuwa watajiri? Sababu ni mbili. Bwana Yesu asifiwe. Namba moja, labda tuanze kwanza, wale mbwa walikuwa sio tajiri. Andika namba moja. Wale mbwa walikuwa sio tajiri, andika namba moja. Wangekula chakula cha yule tajiri au angewapa chakula yule tajiri. Namba moja. Lakini pia namba mbili, wangemng'ata Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Tena mtu mwenyewe ni tajiri, yamkini ana mabulldog, lazima angemng'ata nani? Yasingemlamba, yangemng'ata Lazaro.
Lakini namba tatu, tajiri angewaandalia chakula chao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini wale mbwa walipokuja kwa Lazaro waliamua kumlamba vidonda? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Hapo nataka unielewe vizuri sana, maana ndio kwenye somo zuri sana. Nisome mstari wa 21.
Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alikuwa na udhaifu wa vidonda. Nataka unielewe vizuri sana. Ndiyo changamoto aliyokuwa nayo. Kwa kama wangeenda kupimwa, wangejua kwamba, labda kama angeenda kupimwa hospitali, wangejua kwamba Lazaro ana shida ya vidonda. Lakini cha ajabu sana, wale mbwa walipotokea huku walipotokea, wakaja mpaka kwa Lazaro, hawajamng'ata. Na walipofika kwa Lazaro wakaanza kuvilamba vile vidonda. Swali ninalotaka kukuuliza, wale mbwa walikuwa ni mbwa gani? Ninaamini kabisa kama walikuwa ni mbwa wa kawaida, wangekuja pale getini na wangeanza kutamani yale makombo. Lakini walivyokuja pale getini, kitu cha kwanza ambacho walikifanya, walianza kuvilamba vile vidonda. Manake ni nini? Manake wale mbwa walikuwa ni mbwa wa uchawi. Kwa hiyo walivyoanza kuvilamba vile vidonda alafu akaondoka. Ona kilichotokea mstari wa 21.
Ikawa yule maskini alikufa.
Subiri. Ikawa yule maskini amekufa. Mstari wa 20 tu. Mstari wa 19 tu amelambwa vidonda. Mstari wa 20 amekufa. Manake ni nini? Manake kuna roho za uchawi ambazo zina uwezo wa kuamplify vitu. Zinaongeza shida ya mtu. Kama mtu alikuwa na kifua, watasababisha akapata kansa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja alikuwepo mkaka na mdada, wakaja ofisini. Yule mkaka akawa analia sana. Nikamwambia shida ni nini? Akanipa makaratasi. Nikasoma yale makaratasi, nikagundua kwamba ana stage 3 ya kansa. Nikamwambia hicho ndio kilichokuleta hapa? Akaniambia ndio. Yaani sielewi. Lakini ukimwangalia huyo kaka ni very smart. Hawezi hisi kabisa kwamba ana stage 3. Nikamwambia sasa hospitali umesemaje? Hospitali akaniambia hospitali wameniambia kwamba nahitaji kupigwa kemo, mionzi. Nikamwambia sasa hebu subiri ndani ya wiki moja alafu uje tena. Siku zote ukija kwangu huwa naambia watu unahitaji subira. Kwa sababu mimi changamoto ambayo natamani kujua chanzo cha kile kitu. Kwa hiyo nikamwambia nahitaji kama wiki moja hivi. Nikamwambia hiyo wiki moja natakiwa kwenda kufanyiwa kemo. Nikamwambia subiri kwanza. Nipe tu hiyo wiki moja. Kama utaenda kufanyiwa kemo haina shida. Lakini nataka hiyo wiki moja. Kwa akakaa wiki moja akaja na ndugu yake. Tena huyo ndugu yake yuko hapa.
So nikawa namwambia kwamba kansa ambayo naiona kwako ni hiyo stage 1 ambayo ulitakiwa kutibiwa tu kwa dawa. Lakini hiyo stage 2 mpaka stage 3 sijui ni nini kimetokea. Kwa sababu kwangu mimi nikikuangalia katika ulimwengu wa roho na kuona una kansa ya stage 1. Akaniambia ni kweli kabisa. Nimeenda hospitali wakaniambia na kansa ya stage 3. Na mimi mwenyewe siwaelewi kabisa. Unaona niko vizuri kabisa. Huyo jamaa ni kibonge. Niko vizuri kabisa. Nikamwambia okay. Nikamuuliza swali. Nikamuuliza kwani kuna issue ya mirathi? Akaambia yes. Kuna issue ya mirathi na mimi ndo nasimamia hiyo mirathi. Nikamwambia okay. Nikamwambia hicho kitu najuta mpaka leo. Nikamwambia mama yako wa kambo ni nani? Akamgeukia ndugu yake, wakaangaliana. Alafu yule kaka akamwambia, unaona, si nilikwambia? Nikamwambia ulimwambia nini? Akasema haina kitu mtumishi. Nikamwambia kwangu mimi hiyo kansa hizo stage mbili zote umetengenezewa. Ni kansa stage ya kwanza tu ndio uliokuwa nayo. Lakini hizo stage mbili umetengenezewa hizo. Akaniambia ni nani aliyenitengeneza? Nikamwambia sitaki kuambia. Lakini mara kwanza nishamwambia kwamba, nikamwambia nitakutumia maombi ya uponyaji, alafu utakaa wiki moja, alafu utakuja. Akaniambia sawa mtumishi. Lakini ile sawa nilikuwa naona kuna kitu hapa kinaendelea. Akatoka. Afu akarudi tena akaniambia mtumishi, yani ulivyoniambia hivi. Nikamwambia ni nini? Akaniambia ulivyoniambia kuhusu mama wa kambo. Nikamwambia ni nini? Akaniambia hata mganga alishaniambia. Ananiambia kansa yako imeletwa kwa nini? Kwa ajili ya huyo mama wa kambo. Nikamwambia mimi sijasema hivyo. Nimekuuliza tu mama yako wa kambo historia yake ilikuwaje. Akaniambia sawa. Nikamwambia utachukua hayo maombi utaenda ukaombe. Alafu baada ya wiki moja utakuja, alafu tutaanza kudeal na hiyo kansa. Na hiyo kansa nitadili nayo kwa ajili ya hiyo stage moja tu na hizo stage zingine. Basi akaondoka. Wiki ya kwanza imepita hajaja. Wiki ya pili akaja. Nikamwambia mtumishi nimekuja. Nikamwambia mbona ulikuwa wapi? Mbona umepita muda mrefu sana? Akaniambia acha kabisa. Niliondoka nikaenda Iringa. Nikamwambia Iringa? Akaniambia nilivyoenda Iringa kwa nyumba aliyokuwa anaishi babangu, nikaingia nikamkuta mamangu wa kambo. Nikamuita akakaa. Nikamwambia kitu kimoja. Nikamwambia mganga kaniambia wewe ndio uliyesababisha hiyo kansa. Lakini hata mtumishi akachukua video akaplay. Unamwona huyu mtumishi huyu? Kaniambia kwamba ni wewe ndio uliyesababisha kansa. Na huyu mtumishi kaenda direct kaniambia kwamba nilikuwa na stage moja tu ya kansa, lakini wewe ukaongeza hizo. Akamwambia nina mtoto wako ninakaa naye Dar es Salaam. Nalala leo, kesho naondoka. Kama hautadili na hii kansa hizi mbili, mtoto wangu atakuwa halali yangu. Akasema akimaanisha. Alafu kesho yake akaondoka. Akasema nilivyorudi Dar es Salaam nikakaa wiki moja, nikaenda kupima. Nilivyoenda kupima nikakuta na stage moja ya kansa. Funzo, msidili na wachawi kwa kiasi hicho. Vita vyetu sisi ni juu ya nyama.
Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia sasa nimekuja na hiyo stage moja. Kwa sasa hivi tunaweza kuomba kwa habari ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana toka kipindi kile nikajua kwamba siwezi kumwambia mtu kwa habari ya mchawi ni nani. Kabisa. Siwezi. Kwa sababu toka siku ile nikajua aha, kumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mchawi alimsababishia zikaongezeka stage mbili. Na kwa sababu alikuwa anashughulikia mirathi, lazima ingemuondoa. Aliporudi hospitali wakashangaa. How comes? Inawezekanaje? Wezekanaje? Akasema tutakupiga kemo, tutakupa dawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna uchawi ambao unaweza kutumika. Ukienda kumuuliza maskini au Lazaro kwamba kitu gani ambacho kimekuwa, atasema ni nini? Ni vidonda. Mara nyingi sana wachawi wanatumia wanyama. Mara nyingi sana wachawi wanatumia wanyama. Kwa sababu ukisoma mstari wa 21,
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wanakufa na wanachukuliwa na malaika. Huku chini tunasema Bwana ametoa, lakini nyuma kuna ishu ya wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Nisome kwa kusoma Ezekiel mlango wa kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Naenda kumalizia.
Kitabu kile cha Ezekiel sura ya kwanza mlango wa 5, mlango wa kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Kukatokea katikati yake mfano wa viumbe hai vinne. Kwao kulikuwa hivi: walikuwa na sura ya mwanadamu, na kila mmoja alikuwa na nyuso nne, na kila mmoja alikuwa na mabawa manne, na miguu yao ilikuwa miguu iliyonyoka, na nyayo za miguu yao zilikuwa kama nyayo za miguu ya ndama, zikimetameta kama rangi ya shaba iliyosuguliwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni sura 4 ambazo kila mtu anatakiwa kuwa nazo akiwa kwenye uwepo wa Mungu. Ni sura 4 ambazo kila mtu anatakiwa kuwa navyo. Ni vizuri ukawa na sura ya simba ukiwa unadili na uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ukawa na sura ya simba ukiwa unadili na uchawi. Na ni vizuri ukawa na sura ya kondoo ukiwa unahitaji uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi sana wanafikiri kwamba mimi nina sura ya kondoo. Wanajua ukienda kwa baba pale kila kitu kitakuwa safi. Lakini ni wachache sana ambao wameiona sura yangu ya simba. Na usisubutu kuiona. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wachache sana ambao wameiona. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna eneo ambalo unahitaji hiyo spirit of lion. Unahitaji hiyo spirit ya simba ili kuwaadabisha wachawi.
Kama Yesu alikuwa nayo sura ya simba alivyoingia kwenye hekalu, binua binua vitu vyote. Lakini ukimkuta sehemu nyingine ni mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Leo natamani sana tukavae sura ya simba, tudili na vitu vyote kwenye maisha yetu. Kuna watu wengine ni wagonjwa, na ukitazama huo ugonjwa hauna kichwa wala miguu. Kuna watu wengine hawana kazi. Shetani alipokuona huna kazi, akaja akachukua mbwa akakulamba, wakakulamba vile vidonda. Kuna watu wengine biashara zao hazifai, wanasema huu mwezi wa kwanza hauna shida, ngoja tuone mwezi wa pili na wa tatu itakuwaje. Mwezi wa pili unafika, mwezi wa tatu unafika, mwezi wa nne unafika, lakini hakuna kitu unachokiona. Nataka leo tukavae sura ya simba. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo tukavae sura ya simba, tukamsihi Mungu kwamba kila roho za wanyama zisipate nafasi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo ulipo.
Damu ya Yesu na mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa una mtoto, nguvu za giza zikaongeza. Ulikuwa unatibiwa kifua, nguvu za giza zikaongeza. Ulikuwa huna kazi, nguvu za giza zikaongeza. Hao ni wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema usimwache mchawi afanyaje? Manake nilikwambia juzi kwamba usiache roho ya kichawi iishi ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka uingie mbele za Mungu katika kile kipengele ambacho unahisi ni sehemu ya nguvu za giza, ndio maana zinapata uhalali wa kunitesa. Nena mbele za Mungu, mwambie Mungu, kuanzia leo hii ilo nguvu za giza, huo uchawi, kwa jina la Yesu hauna nafasi kwenye maisha yangu. Hebu ingia kwenye maombi kwa ajili ya hilo. Natamani kukusikia ukiomba. Yes. Yes. Mwambie Roho Mtakatifu, hata zile roho za wanyama unazoziona kwenye ndoto, zile roho za wanyama unazoziona kwenye ndoto, zile roho za wanyama unazoziona kwenye ndoto, zile roho za wanyama unazoziona kwenye ndoto. Endelea kumwambia Bwana. Endelea kumwambia Bwana. Endelea kumwambia Bwana. Endelea kumwambia Bwana. Nakupa muda dakika 5. Nakupa muda dakika 5. Natamani uombe kweli kweli. Natamani uombe kweli kweli.
Natamani uombe kweli kweli. Raka zoko raba zeki raba. Chochote, chochote ambacho wachawi wamekuamplify, ambacho wachawi wamekizidisha. Ulikuwa unaumwa tumbo tu la kawaida, lakini ghafla ukaanza kupata fibroid. Rapo seke taka taka taka. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ulikuwa upati kazi, lakini wachawi wakazidisha. Ulikuwa upati promotion, lakini wachawi wakazidisha. Omba, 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 omba. Yes. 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 Wale mbwa walipolamba vidonda, yule mtu alikufa. Wale mbwa walipolamba vidonda, yule mtu alikufa. Kuna mbwa wanalamba vidonda vyako vya kwenye kazi. Kuna mbwa wanalamba vidonda vyako vya promotion. Kuna mbwa wanalamba afya yako. Kuna mbwa wanalamba biashara yako. Yes. Unazo dakika tatu za kuomba. Yes. Yes. Unazo dakika mbili. Unazo dakika mbili. Yes. Unayo dakika moja.
Yes. Funika macho yako. Funga macho yako. Nyosha mikono yako juu. Siku zote uchawi huwaga ni wa kupigwa tu. Kuna watu hapa ambao maisha yenu yalitakiwa kuwa mazuri sana, lakini mbwa wakaja wakalamba hayo maisha yako. Wakalamba hayo maisha yako. Wachawi wakaja wakayalamba hayo maisha yako. Ukiwa umefunga macho yako hivyo hivyo, taka kumruhusu Roho Mtakatifu akapite, akakuguse, maana maisha yako hayako hivyo jinsi unavyodhani. Mungu kakuandalia kilicho chema kabisa, lakini wachawi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, asante kwa ajili ya watoto wako waliopo mahali hapa. Asante kwa ajili ya maisha yao. Ninajua kabisa unawazia yaliyo mema, unawazia yaliyo mema, lakini wachawi wakaiona hiyo nyota, wakaiona hiyo nyota, wakaiona hiyo nyota, wakaamua kubadilisha sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaona karibu watu 11 ambao walitakiwa wawe na maisha mazuri kabisa, lakini shetani ameharibu maisha yao. Lakini shetani ameharibu maisha yao. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, wale ambao nyota zao nyakati za asubuhi ziling'aa, wale ambao nyota zao nyakati za asubuhi ziling'aa, halafu wachawi wakazifuata hizo nyota, wakaziwekea giza, wakaziwekea giza, wakaziwekea giza, wakaziwekea giza, wakaziwekea giza, wakaziwekea giza. Wale ambao nyota zao wachawi wamewekea giza, wale ambao nyota zao wachawi wameweka giza, wachawi kwenye nyota, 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 mnapigwa, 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 mnapigwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wale wachawi, wale wachawi kwenye nyota, wale wachawi wakao kwenye nyota, wale wachawi wakao kwenye nyota, wale ambao walitakiwa wamepanda, walitakiwa wamepanda, lakini wachawi wakashikilia mapaji yao ya uso, wachawi wakashikilia mapaji yao ya uso. Hao wachawi waliokaa kwenye nyota, hao wachawi walioshikilia kwenye nyota, kwa jina lako walikufunga, kwa jina lako walikukamata, kwa jina lako walikushikilia, kwa jina lako walikukamata, kwa jina lako walikukamata, kwa jina lako walikukamata, kwa jina lako walikukamata. Na mimi in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, witchcraft, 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 your time has already expired. Uchawi, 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 uchawi kwenye majina, uchawi kwenye majina, uchawi kwenye majina. Wale ambao wachawi waga wanawaita Nyakati za usiku, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, uchawi unapigwa, unapigwa, unapigwa. Wale ambao kwenye majina yao wameshikwa, nyota zao zikaharibiwa, nyota zao zikaharibiwa, nyota zikaharibiwa. Mahali ulipokuwa unakubalika wameanza kukukataa. Mahali walipokuwa wanakusikiliza wameacha kukusikiliza. Ile roho ya kukataliwa kwa sababu ya nyota zao kuacha kung'aa, nyota kuacha kung'aa, iko kifungo kilichowekwa hapo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema uchawi ule ukaao kwenye nyota yangu hulenga kipawa, na kipawa ndiyo akili katika utendaji wa kazi, katika utendaji wa kazi, katika utendaji wa kazi, katika utendaji wa kazi. Kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi ambao umeshirikiana na kiti cha kiganga, na kiti cha kiganga kwa ajili ya kuzika, kwa ajili ya kuzika kipawa kilichopo ndani yangu, kipawa kilichopo ndani yangu kisiweze kung'aa, kisiweze kung'aa, kisiweze kung'aa. Sema kila uganga kupitia kiti cha kichawi, kila uganga, kila uganga, kila uganga uliotumika, uliotumika kwa ajili ya kuzika ule uwezo ulioko ndani yangu, ule uwezo ulioko ndani yangu uliokamatwa na kiti cha kichawi na kiti cha kiganga, leo kwa jina la Yesu, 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 leo kwa jina la Yesu. Sema, uko wapi ule uwezo? Uko wapi ule uwezo ulioko ndani yangu ambao nyota, nyota iliyopaswa ing'ae, nyota iliyopaswa ing'ae, ili uwezo ulioko ndani yangu uweze kuwa na sauti, uweze kuwa na sauti, lakini wakanishikilia. Lakini leo wapigwe, wapigwe, uchawi upigwe, uchawi upigwe, uchawi upigwe, uchawi upigwe, uchawi upigwe. Nyosha mkono juu. Ikiwa wachawi walitoa sadaka ya kuchinja ili wakufunge, sadaka za kuchinja zinabadilishwa sasa. Waliotolewa kafara za kuchinja ni moto unaenda kwenye nafsi yako mpaka kwenye huo mkono. Waliotolewa sadaka za kuchinja, waliotolewa sadaka za kuchinja, waliotolewa sadaka za kuchinja, waliotolewa sadaka za kuchinja, waliokaliwa vikao nao wachawi, waliokaliwa vikao nao wachawi, sadaka za kuchinja zikatolewa, sadaka za kuchinja zikatolewa. Kuna watu saba hapa walikutolea sadaka ya kuchinja. Kuna watu saba hapa walitolewa sadaka za kuchinja, na ilipotolewa hiyo sadaka, vitu vyako vimeanza kufa, vitu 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 vimeanza kufa. Na vita ulionayo ya kichawi ni katika nafasi, vita ulionayo ya kichawi ni katika nafasi, vita ulionayo ya kichawi ni katika nafasi. Damu ya Yesu inaenda kwenye huo mkono uliounyosha. Damu ya Yesu inaenda, ndio hiyo damu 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 inaenda. Kila.
Aliyepinduliwa kwenye nafasi, kila aliyepinduliwa kwenye nafasi kupitia uchawi, kila sadaka walioitoa wachawi, kila sadaka walioitoa ya wachawi, sadaka za kafara, kila damu iliyomwagika, kila damu iliyotolewa, kila kilichokabidhiwa kwenye madhabahu za kichawi, ili washike kipawa, washike uweza wako. Saa imefika, wanapigwa, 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 wanapigwa.
Kama umenyosha mkono wako hivyo juu, kuna watu walioitwa kwa ajili ya familia zao, na wachawi walivyoona wanawashinda hao watu wakarelax. Kuna watu ambao wameitwa kwa ajili ya familia zao. Kuna watu ambao wameitwa kwa ajili ya familia zao. Ninawaona huko nyuma kuna watu walioitwa kwa ajili tu ya familia zao, ili wakakue, wakafate manufaa, ili waje kusaidia familia zao. Yes, ukionyesha mkono wako juu hivyo hivyo. Ukionyesha mkono wako juu hivyo hivyo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wale wachawi, wale wachawi, wale wachawi, wale wachawi, wale wachawi, wale wachawi, walioshinda, walioshindwa, walioshindwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mnapigwa, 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 kuanzia sasa mnapigwa. Yes, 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 yes. Wakina Yusufu wako wapi? Wakina Yusufu wako wapi? Walioitwa kwa ajili ya familia zao, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila shimo linaloitwa kaburi, kila shimo, kila shimo linaloitwa kaburi ambalo wachawi wamelichimba ili mwaka 2024 nizikwe kwenye hilo kaburi, niwekwe kwenye hilo kaburi. Kila shimo linaloitwa kaburi ambalo mwaka 2024 wamenichimbia makaburi, ili nizame, ili nizame, ili nizame. Sema wale waganga, wale wachawi walionichimbia hilo kaburi, ili mwaka huu nisiinuke, nisiinuke. Sema natoka, sema natoka, sema natoka kwenye hayo makaburi walionichimbia. Sema zile sanda, zile sanda walizonivalisha, zile sanda walizonivalisha. Sema zile sanda walizonivalisha, sanda za kichawi, sanda za kichawi. Sema ninavua hizo sanda, ninavua hizo sanda za kichawi. Sema ninavua. Sema hata kama wao wameshaapa wakasema wamenimaliza, wamenizika, lakini tarehe ya leo ninatoka kwenye hayo makaburi, ninatoka huko walikoniweka. Sema najiita leo, najiita leo, naita nafsi yangu itoke kwa mara ya kwanza huko kwenye kaburi. Sema nafsi yangu. Naposema naita nafsi yangu, ita na jina lako, ita jina lako, ita na jina lako, ita na jina lako, ita na jina lako mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema natoka leo, natoka leo, natoka leo, natoka leo. Mwezi wa pili ninatoka, mwezi wa pili ninatoka kwenye hilo kaburi walioniweka. Mwezi wa pili ninatoka kwenye hilo kaburi walioniweka. Ninatoka leo, ninatoka leo, ninatoka leo kwenye hilo kaburi walioniweka. Ninatoka leo, ninatoka leo. Tamka kutoka, tamka kutoka, tamka kutoka kwenye hayo makaburi, tamka kutoka kwenye hayo makaburi. Mwezi wa pili lazima utoke. Tamka kutoka kwenye hayo makaburi, tamka kuondoka kwenye hayo makaburi, tamka kuondoka kwenye hayo makaburi. Damu ya Yesu Kristo ikutoe huko kwenye hayo makaburi waliokuweka, kwenye hayo makaburi waliokuweka, yale makaburi waliokuweka, yale makaburi waliokuweka, yale makaburi Kuweka rabasakata kanda ramazanda koribatarabasa koribanda ramazanda rabataya. Tamka kutoka kwenye hayo makaburi, huko walikokuficha kwenye hayo makaburi, huko walikokuweka kwenye hayo makaburi, huko walikokukandamiza kwenye hayo makaburi. Aramashatara, nafsi yako itoke. Nafsi yako inapotoka, baraka zako zinaachiliwa. Nafsi yako inapotoka kwenye hayo makaburi tuliyowekwa, rapo zakaraba koribataya masa koribanda ramazanda janda ramazandara koribanda ramazanda koribanda ramazandara koribanda ramazandara koribanda ramazandara koribanda rabazandara karabashakaraba koribanda rama. Jiite utoke leo, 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 jiite utoke leo. Toka kwenye hayo makaburi. Karaba shakaraba, kuna kaburi waliokuweka. Jiite utoke leo, jiite utoke leo, jiite utoke leo, jiite utoke kwenye hilo kaburi. Toka kwenye hilo kaburi waliokuweka. Jiite utoke kwenye hilo kaburi. Jiite utoke kwenye hilo kaburi. Jiite utoke kwenye hilo kaburi. Kuna kaburi waliokuweka. Kuna kaburi waliokandamiza nalo. Kuna kaburi waliokuweka. Kuna kaburi waliokuweka. Kuna kaburi waliokuzikia. Rabashakaraba reka mazandara. Open your mouth and pray. Open your mouth, open your mouth, open your mouth, open your mouth. Kina ramazataya karabashataya. Lazaro alizikwa. Rabashakara koribanda raba rikanda rabasata kinda ramazanda. Ite nafsi yako, ite nafsi yako, ite nafsi yako itoke kwenye hayo makaburi. Ite nafsi yako itoke kwenye hayo makaburi. Na mimi kwa mamlaka niliyopewa naita nafsi yako itoke. Na mimi kwa mamlaka niliyopewa naita nafsi yako itoke. Lobo zakapa rikabashatarapa. Hata ukija huku mbele endelea kupush. Mwezi wa pili, popote wanakotushikiliaga nafsi, ni tabia yao kutushikilia nafsi zetu, ni tabia zao kukamata nafsi zetu. Lapashata. Lakini kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafsi zetu ziachiliwe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafsi ziachiliwe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafsi ziachiliwe. Rapashakata rapasakapa rabashakata karabashatara koribandarama. Sema kwa jina la Yesu. Sema walichukua na jina langu wakanizika, lakini leo ninasimama hima hima mahali hapo hapo walikochukua jina langu wakalizika. Hata kama walilizika wakilinyunyizia damu, ninayo sadaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jina langu litoke, jina langu litoke, jina langu litoke kwenye mauti, jina langu litoke kwenye mauti. Ewe mauti, ewe mauti, mauti ya kichawi, mauti ya kichawi. Sema ewe mauti, mauti ya kichawi, mauti ya kichawi ambako jina langu lilichukuliwa, leo kwa damu ya Yesu, mauti ya kichawi katika jina langu leo iachie, iachie, iachie. Peleka moto, peleka moto kwenye hiyo mauti ya kichawi, iachie nafsi yako, jina lako. Palipo na jina lako pana baraka zako. Ikorokosha, release fire, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Uchawi hauna nafasi leo. Leo tunawatandika. Hii baba baba, hii loboza. Peleka moto, peleka moto, peleka moto.
Walilichukua jina lako, iwe walichukua kitambulisho chako, iwe walichukua pasipoti yako ya kusafiria, iwe walichukua hati yako ya kusafiria, iwe walichukua jina lako kwenye kitambulisho, iwe walichukua picha yako, chochote cha kwako kilichobeba jina lako walichukua, wakaenda kuinua ibada zao, wakaenda kuinua madai yao. Lakini leo kwa damu ya Yesu, rikata, jina langu liachiliwe, jina la mke wangu liachiliwe, jina la mtoto wangu wa kwanza liachiliwe, wa pili liachiliwe, wa tatu aachiliwe, wa nne aachiliwe. Rika masara, rikatarapo, koribandaraba, koribandaraba, zigaraba, ahafa iachiliwe, jetero iachiliwe, rini na bashara, koribataraba, karabashakara, koribandaraba, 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 korimashandarapata, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, jina liachiliwe leo, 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 jina liachiliwe leo. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Sema chochote walichokichukua, hiyo walichukua kuku, hiyo walichukua mbuzi, hiyo walichukua ng'ombe, wakafanya ibada ya kuchinja na wakampa jina langu, wakasema kama tunavyochinja ndivyo tunavyochinja maisha ya jina la mtu huyu. Sema fundo lolote, fundo lolote la kichawi, la kichawi, fundo lolote la kichawi lililoambatanishwa katika jina langu, katika jina langu, fundo lolote la kichawi lililoambatanishwa katika jina langu, kila ibada waliochinja na jina langu likaingizwa na wakakili kabisa ya kwamba niko chini yao, kwa jina langu kuingizwa huko, leo kwa damu ya Yesu, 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 leo kwa jina la Yesu. Sema natengua kila ibada iliyofungua njia, kila ibada iliyofungua njia ya jina langu kushikiliwa kichawi, damu ya Yesu ifuatilie zile damu zilizomiminwa, zilizomwagika, zile damu zilizomiminwa, damu zilizomwagika, damu zilizomiminwa, damu zilizomwagika, damu zilizomiminwa, damu zilizomwagika, damu zilizomiminwa, zilizomwagikwa wakati wanachinja, jina langu likaambatanishwa. Leo ibada hiyo ibatilike, jina langu litoke kwenye hiyo misingi, jina langu litoke kwenye hizo ibada zao. Chomoa jina lako, chomoa jina lako. Oh, peleka moto, peleka moto, peleka moto, usiwaonee huruma. Wao wakati wanachinja hawakukuonea huruma, leo hatuwaonei huruma. No time, hatuna muda wa kuonea huruma. Likasataya, wepeleka tu moto, saa imefika, wapeleke moto huko, wapeleke moto huko. Iwe walifanyia Songea, iwe walifanyia Kigoma, walifanyia Sumbawanga, walifanyia Mwanza, wapi walikofanyia, wapi walikofanyia. Father, we stand against them, my Lord. We stand against them, my Lord. We stand against them, my Lord. Nataka watu wenye hasira, nataka watu wanaopeleka moto, peleka moto leo hii bashata. Nataka watu wakasirike, waseme wachawi wamenitesa, waliua ndugu zangu.
Walitesa wengine. Labo sakarata iposata shatara, peleka moto. Ni ibada ipi walioifanya jina lako likashikiliwa? Kuna ibada walifanya jina lako likakamatwa. Kuna ibada walifanya jina lako likafanyika kuwa mateka. Leo nabadilisha hayo mateka, badilisha mateka, badilisha mateka yaliyochukua jina lako, badilisha mateka yaliyochukua jina lako. My Lord, popote walikochukua jina, popote walikochukua jina, popote walikochukua jina langu, popote walikochukua jina langu, wakachukua mnyama wakachinja, wakachukua chochote wakachinja, na wakatamka kabisa, kama tunavyochinja ndivyo nachinja maisha yake. Popote jina langu Bwana lilipochinjwa kichawi, popote Baba Sakara Riko Rabasakata Rikamasa Korimandara Kandaramanda Kandaramandara Koribataya Koribandarabata, peleka huo moto, peleka huo moto, peleka huo moto, peleka huo moto. Wacha ijulikane leo tunaye Mungu mwenye moto. Wacha ijulikane leo tunaye Baba mwenye moto. Hata ukirudi kwenye viti, wewe hali ya hewa ishachafuka hapa, hali ishachafuka hapa. Raba shaka rapata robo shaka takaba raba shaka raba kora baba baba ba kora baba baba ba kora baba baba ba kora baba baba ba kora baba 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 rama sanda raba korimanda ramando korimanda ramando korimanda ramando. Peleka huo moto, washambulie kwa moto rao, usiwashambulie kwa moto mdogo. Imashataraba. Baba tunawatandika leo, Baba tunawashambulia leo. Imashakaraba ikorobosakapa. Mwezi wa pili uchawi usitajwe kwetu. Mwezi wa pili rimasa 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 kapa. Sema enyi wachawi, jina langu mlipoliita mkanichinja kwa jina, iwe mlichukua gogo au mlichukua mgomba, chochote mlichokichukua, mkachimba na kaburi, baada ya kuchinja na mkanizika kwenye ardhi, mkasema hata kama huyu mtu anatembea, lakini siku zake zinahesabika, tarehe zake zinahesabika, uhai wake unahesabika. Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu, huko alikonifungia, huko alikonifungia, kuna vitu ameviacha, kuna vitu ameviacha ambavyo ni kielelezo cha mauti walionitengenezea. Sema mwezi wa pili, tarehe yoyote, dakika yoyote, lisaa lolote ambalo wamelikusudia ili nife, ili wanimalize, leo kwa damu ya Yesu, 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 leo kwa damu ya Yesu. Sema kila kilichozikwa ambacho kinaniwakilisha mimi, kila nilipozikwa ambako naniwakilisha mimi, leo vinapanguliwa. Sema huko mlikozika, nakuja kwenye hiyo ardhi, nakuja kwenye hiyo ardhi, nakuja kwenye hiyo ardhi. Sema nakuja kwenye hiyo ardhi, nakuja kwenye hiyo ardhi. Ewe ardhi, funguka! Ewe ardhi, funguka! Ardhi iliyobeba mwili wangu, popote mwili wangu ulipozikwa kichawi, utoke. Toa mwili wako sasa, toa mwili wako sasa, toa mwili wako sasa. Oh, ni uchawi wa mafundo rimashandarapota. Utoe, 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 utoe mwili wako. Wameugusa sana, Wameuchezea sana. Nataka nione watu wenye hasira leo ambao wanasema uchawi no, no, no in my body. Uchawi no, no, no in my life. Uchawi no, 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 no. Shambulia, shambulia. Upige, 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 upige huo uchawi, upige huo uchawi, upige huo uchawi, upige, upige, utandike. Ni wapi mwili wako walipouweka kichawi? Ni wapi mwili wako walipouweka kichawi? Andaramata. Pambana. Mwezi wa pili ni mwezi wa tofauti kwako. Lazima tuwaondoe hawa wewe, lazima tuwaondoe hawa. Wapige, wapige, wapige. Chomoa mwili wako alipouweka, chomoa mwili wako alipouweka, chomoa mwili wako alipouweka, chomoa mwili wako alipouweka. Yatosha sasa, imasharabosa, yatosha, yatosha huo mwili kuchezewa, yatosha huo mwili kukandamizwa, yatosha huo mwili kuzikwa, yatosha, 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 yatosha. Ripasatarapa lipozakapa. Tumia huo upanga, tumia huo upanga ipasavyo, tumia huo upanga, tumia huo upanga, tumia huo upanga. Roko zakapa, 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 roko zakapa. Ikataya, ikataya. Shambulia, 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 shambulia. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Nataka tufanye very very powerful prayer. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi hutumia vitu kuroga. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wachawi hutumia vitu kuroga. Wachawi hutumia vitu kuroga. Sema kwa jina la Yesu. Popote ambako walichukua cha kwangu chochote, wameenda kufanyia ibada za kichawi kupitia cha kwangu chochote, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, chochote kile walichokitumia mwezi wa pili apata kalika kwao. Sema nawapa tangazo, enyi wachawi msio na maana, hata kama mlitumika kunikausha awamu zilizopita, awamu hii, awamu hii, chochote cha kwangu ambacho mmekishikilia popote, mkirejeshe sasa. Kirudi sasa, kirudi sasa, kirudi sasa.
Amen. Shangilia Bwana Yesu.